Mr. Pimbi. Wasanii gani, taja wasanii watatu kutoka Tanzania ambao unawapenda, unawakubali na unaona mbali miaka ijayo.
Namuona kwa Mvevo mbali sana.
Tuanze na waimbaji.
Au tuanze na waimbaji.
Eh,
Harmonize, Konde Boy, Konde Jeshi, namuona mbali sana.
ndio.
Namuona mbali sana.
Ndio.
Lakini pia mwanamuziki mwingine Marioo namuona mbali sana, kama kuna baadhi ya vitu vichache sana anatakiwa kuviongeza, especially kwenye masuala ya management.
Okay.
Naona bado ana fail international,
Ndio, hiyo point.
yaani ameshafanikiwa, kilichobaki ni international, anashindwa
Wanasema anataka mzigo mkubwa.
Anataka.
Mapromota wengi wanasema wakimfikia anataka mzigo mkubwa, anataka hela nyingi sana kuliko uhalisia.
Hivyo ndo vitu ambavyo pia vinawaangusha wasanii. Na ngoja nikwambie kwenye hilo ulilosema la mapromota,
Ndio.
wakina Diamond na wanamuziki wengine wakubwa wanawaharibu sana hawa wasanii kama wakina Marioo, kwa sababu akienda akija anasema amelipwa milioni 600, akienda akirudi nimelipwa milioni 200. Yeye Marioo mezani inakuja milioni 30, milioni 40, milioni 50, anaikataa.
Unakataa milioni 50?
Anaikataa kwa sababu kashaharibiwa masikio na kina Diamond, wakina Harmonize, wakina Rayvanny. Kumbe wale wanadanganya, sio kwamba wanalipwa milioni 600.
Okoko pia katika hili game kuna kudanganya kiasi ambacho watu wanapokea.
Wanadanganya sana wanamuziki.
Ili iweje sasa? Kutuogopesha ama kutupigisha umeme? Ama ni moja ya promotion?
Yes, very good. Ni sehemu ya promotion. Wanavyodanganya haya makampuni ya ndani yakija yanakuja kwa nidhamu kubwa sana. Kwa hiyo kuna namna nawaelewa wanapo show yake ya Dubai. Kwa mfano juzi Diamond ametudanganya show, amelipwa show ya harusi bilioni 1, Mombasa bilioni 1.
Aisee.
Kwa hiyo sasa makampuni yaliyokaa yakasikia amelipwa kwenye harusi bilioni 1 yanaanza kujiuliza, sasa huyu si tukimfuata huyu tutamlipa shilingi ngapi kama harusi kalipwa bilioni 1?
Bilioni 1.
Kwa hiyo hiyo inawasaidia kwa upande huo,
Ndio.
lakini ina athari pia kwa wanamuziki ambao wanadanganya, alafu uchumi wao ukiwa bado ni mbovu.
Ndio.
Maana yake ukiwa unadanganya huwezi kumfuata. Diamond ameanza kudanganya baada ya kufanikiwa.
Hiyo point.
Yes. Kwa hiyo sasa anajikuta vitu vingi sana hahitaji misaada ya watu. Sanaa yetu sisi, ili uweze kufanikiwa na ufike, unahitaji sapoti ya watu wengi sana waliokuzunguka, familia, marafiki zako, washikaji zako, wakusapoti uondoke uende.
Ndio.
Sasa mtu unamkuta anahitaji hiyo sapoti aondoke aende. Kuna rafiki yake kanunua gari, bado hajaibadilisha plate number, ni mpya, na yeye anaenda na simu yake anarekodi, anasema my new baby,
Kumbe kaenda kuazima tu.
na kwa sababu ni rafiki yake ataitembelea muda mrefu. Kwa hiyo watu wataamini fulani Pimbi, hii gari ni ya kwake, kwa sababu muda mwingi tunamuona nayo. Kwa sasa hii athari yake iko wapi? Kuna mtu ukimfata unatoa video yako, ukimfata unahitaji sapoti bana, mimi ukinisapoti 100,000 nitawalipa watu wa Instagram waipushi.
Ndio.
Huwezi kwenda kuomba hiyo support kwa sababu wewe unatuonyesha new baby in town,
Ndio.
unatuonyesha crown mpya umeshusha, na tunakuona nayo unatembea nayo.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kwenda kwa mtu kumwambia bana, da nisaidie 100,000 hapa nipushi wimbo wangu, nisaidie 500,000 nipushi wimbo wangu. Na hata ukimfata huyo mtu anakwambia hakwambii, lakini wewe unatuonyesha magari wewe. Inakuwaje unakuja kutuomba 100,000, 200,000, 500,000? Kwa hiyo mtu alikuwa na uwezo wa mwimbaji wa Bongo Flava.
Inakuwaje? Ndio, namfahamu.
Ruby, imagine mtu kama Lady Jaydee alikuwa anamuogopa Ruby. Wanamuziki wengi sana walikuwa wanamuogopa Ruby. Ana kipaji cha hali ya juu, ana uwezo mkubwa sana wa kuimba, lakini nidhamu ndo imemwangusha asifike sehemu ambayo alitakiwa kufika.
Ndio.
Yes, kashindwa kukaa vizuri na watu, kashindwa kukaa na ukishindwa kukaa vizuri na watu manake kuna connection huwezi kuzipata.
Exactly. So hata kama una kipaji lakini kama huna tabia, huna nidhamu, huwezi kutoboa.
Kuna vitu Exactly. Kwa hiyo nidhamu itakukosesha vitu vingi sana. Wapo wakina Q Chief, wasanii wakubwa wazuri, wana talent kubwa, wamefeli kwa sababu ya nidhamu. Na nidhamu, watu wanaelewa nidhamu tu labda ya kwenye kazi. Kuna mtu mwingine anakuwa na nidhamu tu ya kwenye kazi. No, nidhamu imezunguka mahala pakubwa sana, hata katika maisha yako wewe mwenyewe, nje ya sanaa yako. Nidhamu inaweza pia isikuangushe kule kwenye kazi yako, ukawa na nidhamu kwenye kazi yako, lakini nidhamu mbovu kwenye jamii ikakuangusha pia.